Kwa namna gani tunaweza tukashare maarifa, au wazungu wanasema tukashare knowledge ambazo zinaweza zikatusaidia kuongeza thamani kwenye maisha yetu. Nichukue nafasi hii kuwakaribisha kwenye session yetu ya leo. Obvious session yetu ya leo itazungumzia sana juu ya masuala ya budget, lakini pia tutazungumzia pia kwenye maeneo ya uchumi. I expect tutakuwa na mzungumzaji mwingine ambaye ataweza kufika mahali hapa kama Mungu atampa kibali, na kama hatampa kibali basi tutatosheka na kile ambacho tutakachokipata kwenye mada yetu ya kwanza ambayo inazungumzia masuala ya budget. Kwa hiyo leo nitawafundisha kwenye eneo la budget, ndio eneo ambalo nitakalowafundisha, na lengo kubwa ni kuona namna gani ambavyo tunaweza tukafanya transformation kwenye maisha yetu ya kifedha na tukaweza kwenda kwenye uhuru wa kifedha. Kwa hiyo karibuni sana kwenye session yetu ya leo. I hope tumejiandaa vyema kuweza kupokea yale ambayo tutashirikishana mahali hapa, yale ambayo tutafundishana mahali hapa, na mimi nina imani kubwa kabisa kwamba kwa uwezo wa Mungu yale ambayo tutakayokuwa tumefundishana mahali hapa yanaweza yakaleta tija na yatakwenda kuleta tija kwenye maisha ya mtu mmoja ambaye yuko mahali hapa ambaye ni wewe. Kwa hiyo karibuni sana kwenye session na ujiandae kupokea yale ambayo watakaofundishwa mahali hapa, na tunamuomba Mungu wale katika wale watu ambao watakaobarikiwa siku ya leo na wewe uwepo, sema amina. Lakini wakati nakuja hapa leo nilikuta gari mpya pale, Vanguard mpya kabisa. Nikasema wow, nani huyu kamstua shetani? Yeah. Akili yangu ya kwanza nikawa najua ni ya wapambanaji, maana wapambanaji ndo wanasumbua sasa hivi. Lakini hivyo msikia madam anazungumza hapa, ndio ya kwako eh? Mungu akubariki sana. Tunatamani kuona maisha yawe hivyo kwamba tunapowafundisha juu ya transformation, kweli zile transformation zinatokea. Tunaposema tuko hapa kwa ajili ya kubadilisha maisha yetu na si kuzeeka, hii ni mifano hai ya kwamba ukiwa katika madhabahu haya maisha yako hayawezi kubaki vile yalivyokuwa. Na hilo huwa tumemaanisha kwa 100% kwamba yeyote atakayekanyaga katika madhabahu haya na kwenye maisha yake akakubali kufundishika na akakubali kubadilika, hakika nguvu za Mungu zitashuka juu yake. Wakati mama anakuja hapa na wakati nakutana nao walikuwa wana bolti. Nimezungumza nao sana hawa, nikamwambia level mlizofika sio level za kubolti, lakini tunamtukuza Mungu sana kwa kuona transformation zinafanyika. Alianza Madam Spola na mama naye amefuata. Mungu akubariki sana. Sasa wapendwa, leo tunataka kuzungumzia juu ya budgeting. Ndio somo ambalo tunalotaka kuzungumza siku ya leo. Na kwa nini tunataka kuzungumza kuhusu budget? Tunataka kuzungumza kuhusu budget kwa sababu idadi ya watu wengi sana kwenye maisha yetu ya kawaida huwa wanaamini hawana pesa za kutosha. Watu wengi, level kubwa sana au namba kubwa ya watu huwa wanaamini wao hawana fedha za kutosha kufanya vitu vikubwa, kutimiza malengo yao, kufanya vitu ambavyo ni vya maana. Kila utakayemuuliza changamoto yako ni nini, atakwambia changamoto yake ni fedha. Lakini mimi kwa utafiti mdogo nilioufanya, changamoto sio fedha. Kwa sababu watu sio kwamba hawapati fedha, watu wanapata fedha, lakini matokeo na mabadiliko ya maisha yao hayaendani na kiwango cha fedha wanazozipata. Sasa ziko sababu nyingi ambazo zinafanya watu wengi wasipate pesa. Ziko sababu nyingi ambazo zinafanya watu wengi wasifanikiwe kiuchumi, lakini si kwamba watu wale hawana kipato. Sio kwamba watu wale kipato ni tatizo. Sio kwamba fedha haziendi kwao. Mimi naamini kuna watu wapo wanamuomba Mungu awape riziki, alafu Mungu mwenyewe anashangaa. Hello? Yaani Mungu anaenda, Mungu naomba unipe pesa, unipe riziki, unifungulie riziki zangu. Lakini Mungu mwenyewe anawashangaa. Mbona riziki zote nishafungua? Tatizo lipo kwako wewe mwenyewe kwamba haujui pesa zako zinakwenda wapi. Na watu wengine huwa wanaenda mbele zaidi, wanasema nilipo mimi kuna chuma ulete. Hello? Utahangaishwa na waganga, utahangaishwa na kubeba mchanga, kubeba chumvi, kubeba maji, kubeba kitambaa, kwa sababu utahangaisha na kupiga chuma ulete. Unapiga maombi ya chuma ulete na hata chuma ulete hayupo. Kwa nini? Kwa sababu watu wengi wanapata fedha, lakini ni watu wachache ambao wanafahamu zile fedha zao zinapokwenda. Na kwa nini watu wengi hawafahamu fedha zao zinapokwenda? Ni kwa sababu watu wengi hawana budget. Kwa hiyo somo letu la leo ni kukupa we nafasi ya kuweza kufahamu kuhusu budget, ili sasa utakapotoka hapa uende ukaanze kuwa binadamu ambaye una uwezo wa kuiona pesa yako ilivyokuja na unaiona pesa yako ilipokwenda. Ndio maana siku ya leo tukasema tufundishane kuhusu budget. Lakini kabla hatujaanza kwenye somo, hebu tuulize swali. Watu wangapi wamewahi kuwa na hela alafu ikaisha na hawajui ilipoenda? Nani amewahi kukuta na hiyo changamoto? Hebu nyosha mkono vizuri. So watu, idadi ya wote kwamba umekuwa na hela alafu hela imeisha na nikikuuliza ilienda wapi, najibu hauna ilipoenda. Ni idadi ya watu wengi sana wapo katika design hiyo. Anapata pesa na ukimuuliza pesa imeenda wapi, hana cha kukujibu. Lakini pia wako wale watu, nani ameshawahi kwenda sehemu akasema naenda sehemu lakini nitatumia 15,000 tu? Matokeo yake ukabaki na nauli ya kukurudisha tu. Wangapi wamekutwa na huo msala? Wote, kumbe wote wagonjwa hapa. Sasa naenda, yani Mungu nisaidie, yani nikifika pale natumia 15,000 tu. Sijui yale maombi yalienda wapi, zile sala ulizo nazo sijui zimeenda wapi. Umeshtuka hivi kama ni mtu wa gari, umeshtuka umebakiza shilingi 15,000 ya mafuta ya kukurudisha nyumbani kwako. Kilichofanyika hakijulikani, ulichokifanya hakijulikani, kwa sababu hatuna budget. Lakini kama tutaweza kuwa na budget, maana yake swali la pesa yangu sijui ilipokwenda litaisha. Na kama tutaweza kujenga utaratibu wa kuishi bajeti yetu, maana yake swala la kutumia zaidi ya ulivyopanga na lenyewe litaisha, na mwisho wa siku tutakuja kuona faida ambazo utakazozipata for the time ambayo utaweza kujenga na kusimamia bajeti yako. Sasa hebu tuanze kwa kujiuliza bajeti ni nini? Budget ni nini? What's budget? Budget ni kitu gani? Inawezekana hatufahamu pia budget ni nini. Na kwa sababu hatufahamu, Matokeo yake tumeshindwa kuimplement, tumeshindwa kufanyia kazi kuhusu budgeting. Sasa tunapozungumza budget, tunazungumza mpango wa mapato na matumizi ya muda fulani. Mpango wa mapato na matumizi ya muda fulani. That's the budget. So tunaposema mwanadamu anastahili kuwa na budget, maana yake mwanadamu anastahili kuwa na mpango wa mapato na mpango wa matumizi. Mnasikia bunge sasa hivi linaitwa bunge la budget. Si mmenielewa? Inaitwa bunge la budget. Inawezekana hata Mungu naye huwa ana vikao vya budget. Si ndio? So anasema kila mtu atapata kile alichokadiriwa na Mwenyezi Mungu. Si ndio? Imesema kwamba alimfiki mja jambo isipokuwa Mwenyezi Mungu amelikadiria. Kwa hiyo kama halimfiki mja jambo isipokuwa Mwenyezi Mungu amelikadiria, kwa hiyo principle ya budget imeanza kwa nani? Kwa Mungu. Kwa hiyo hata Mungu ana budget. Na ndio maana nataka nikueleze, budget ya riziki yako aliyokupangia Mungu hapa duniani ikiisha, ushawahi kusikia mtu amekufa amelala? Hamjawahi kusikia? Yaani mtu anakufa amelala, yani ameingia, kaenda, kalala, shughuli imeishia pale. Kwa nini? Kwa sababu budget ya pumzi yake imeisha, budget ya riziki zake imeisha, budget ya kuishi hapa duniani imeisha. Lakini Mungu anamwangalia huyu mtu ni potential. Yaani vyanzo vile vya kufa vimekosekana kwa sababu inawezekana yule mtu ni potential. Mungu anamuacha paka to the last minute, inaonekana budget yake huyu ya kuendelea dakika inayofuata haipo. Kama haipo, kama alikosokoswa na ajali, kama alikosokoswa na nini, lakini mwisho wa siku ataenda atalala, alafu ndo shughuli itaishia pa. Inawezekana Mungu amemhurumia kumtoa roho kwa nguvu. Akaona sasa ndugu yangu, sasa hamna namna, budget yako ishaisha, you have to go. Hello? So principle ya budgeting ni God's principle. Ni kanuni ya kimungu. Mungu ametengeneza utaratibu wa dunia kwa budget. Na ndio maana everything you get, it's your budget. Na ndio maana ukipambana utapata ile budget yako ambayo Mungu alikukadiria. Na ndio maana kwenye hii dunia usiishi kwa kumwangalia mtu mwingine. Hello? Usihangaike na maisha ya mtu mwingine, kwa sababu every person, kila mtu kwenye hii dunia Mungu alivyomleta alimwandikia na bajeti yake ya kuishi tangia siku ya kwanza mpaka siku ya mwisho. Na ndio maana hata uwe mvivu kiasi gani hauwezi kufa na njaa. Sasa Mungu atakunyima vyote, lakini bajeti ya kula hatakunyima, kwa sababu ilishapangwa kwamba wewe utakula, yani kitu ambacho it's guarantee utakula, vingine ni lazima sasa uvipambanie. Kwa hiyo budgeting ni God's principle. Kama budgeting ni God's principle, maana yake kama tutaacha kutengeneza budget kwenye maisha yetu ya kawaida, maana yake tumeacha God's principle, tumeacha ile kanuni ya kimungu. Kama umeacha ile kanuni ya kimungu, automatically utajikuta unaingia kwenye maisha ya dhiki na unapambana vitu haviendi, unaombewa vitu haviendi. Utakuwa kazi yako ni kuhama kwa shehe huyu, unaenda kwa shehe huyu, ukihama kwa mganga huyu, unahamia kwa mganga huyu, unatoka kwa pasta wa mawe, unaenda kwa pasta wa chumvi, unatoka unaenda kwa pasta wa kitambaa, unaenda kwa wa maji, yani wote mpaka watakuja wachula naye utaenda. Lakini the problem is umelack God's principle. Kwa ili tuweze kufanikiwa kiuchumi ni lazima turudi kwenye kufata kanuni za kimungu. Kwamba Mungu amesema nini? Mungu ni wa budget, and everything we are going to do we must budget it. Kila kitu tunachokifanya ni lazima kiwe katika mpangilio wa budget, na kama tutaweka kwenye budget itatusaidia sana kuhakikisha kwamba tunafanikiwa. Sasa kwa lugha rahisi, budget unaweza ukasema ni kuiambia pesa yako iende wapi kabla haijapotea yenyewe. Kuna kitu nataka nikufundishe kuhusu pesa. Money is energy. Sema money is energy. Pesa ni nguvu. Sema pesa ni nguvu.
Pesa ni nguvu. Ndio maana kwenye Biblia liko andiko linasema la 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 la, Mungu akupae nguvu za kupata utajiri. Sikumbuki ni andiko gani, lakini iko kwenye Biblia. Kwa maana ya nini? Kwa maana ya kwamba pesa ni nguvu, na ile pesa ilivyo, ile nguvu haina uwezo wa kukaa sehemu moja. Hello? Nguvu ya pesa haina uwezo wa kukaa sehemu moja. Ili ile nguvu ya pesa iweze kukaa sehemu moja, ni lazima uwe na extra power kwenye ulimwengu wa roho. Kuna mtu ananielewa? Pesa ni nguvu, na energy ya pesa haiwezi kukaa sehemu moja. Haiwezi kukaa sehemu. Ukitaka kujua energy ya pesa haiwezi kukaa sehemu moja, chukua pesa 100,000 weka chini ya mto, alafu lala, kama utapata usingizi siku ya kwanza. Kwani nasema uongo? Si uende tu test, si ni kawaida. Chukua 100,000 yako, weka chini ya mto, lala, kama utapata usingizi. Test ya pili, chukua 100,000 weka kwenye pochi. Weka kwenye pochi 100,000, tembea nayo mpaka jioni. Ikifika hiyo kibaki ile ile 100,000, njoo nitakuongezea nyingine. Hello? Yaani kuna namna tu utasikia kuna kitu kinakwambia kwenye 100,000 ukitoa 5,000 inakuwa imeisha. Nasema uongo? Kuna namna tu sasa mkienda kwenye kununua magari, ukiwa kwenye foleni, kuna namna huko kwenye foleni anapita mtu kwenye parachichi zuri haujawahi hata kuliona. Nasema uongo wenye magari? Unafikiri 100,000 nikitoa 2,000, kwanza huyu mama maskini ya Mungu nikimpa 2,000 nitakuwa nimemsupport. Yaani zile evidence za kukufanya kwenye ile 100,000 utoe 2,000 zinakuja zote. Unaona kwanza huyu mama maskini unaanza sasa kumpamba na yule muuzaji, mwanamke mpambanaji, ndo wanawake wa nguvu, ndo tumsupport, nikitoa 2,000 nitakuwa kwanza nitakuwa nimetoa kama sadaka. Hello? Yaani ni namna tu pesa inataka kukuambia mimi siwezi kukaa sehemu moja. Sasa ili uweze kushinda ni lazima utengeneze budget. Kutengeneza budget maana yake ni nini? Unaiambia pesa yako kwamba utakapokuja katika mikono yangu hautakaa, bali utaenda sehemu fulani. Hello? Kuna mtu anamuelewa mwalimu? So unapotengeneza budget means unaitaarifu pesa inayokuja kwamba regardless utakuja katika maisha yangu, lakini nakuhakikishia sitakuweka sehemu moja, kwa sababu najua wewe sio energy inayokaa sehemu moja. Ninakuhakikishia utakapokuja kwangu mimi nitakupeleka sehemu nyingine. Na pesa huwa inajisikia salama kwenda kwenye mikono ya mtu ambaye ameitengenezea njia ya kupita, sio ya kukaa. Hello? So when you have a budget, maana yake ni nini? Maana yake umealert ulimwengu wa roho kwamba regardless how much will come, hii haitakaa kwangu. Pesa ikishajisikia haitakaa kwako, maana yake ile pesa inakuwa huru na inajisikia salama kuja kwako, kwa sababu umeshaitengenezea njia ya kuja kupita. Energy ya pesa haina uwezo wa kukaa sehemu moja. Na ndio maana ukiangalia hata kwenye vikundi vyetu ukiweka, unaweza ukaweka mpaka ikafika milioni 5 na ukaweza, lakini we mwenyewe jaribu kuweka ndani kama itafika 500,000. Inawezekana? Haiwezekani. Kwa nini haiwezekani? Kwa sababu unapoiweka ile pesa, ile power ya ile fedha hauna. Mkiwa kama kikundi, ile pesa inapokuja kwanza, na ndio maana unaona na vikundi tunasema dhumuni la kwanza ni kuweka akiba, lakini dhumuni la pili ni kukopeshana. Maana yake na nini? Tulishaiambia pesa, the moment utakapokuja kwenye akaunti yetu hatutakutunza, tutakukopesha.
Hello. So inakuja ikiwa tayari imeshakuwa budgeted kwamba utakapofika hapa tutampa mtu mwingine, ataenda kufanyia kazi, atarejesha. Kwa pesa inakuwa kwenye cycle, na that's how pesa inachokitaka. Hello. Kwa hiyo tunapozungumzia habari ya budget, tunazungumzia cycle of money, kwamba ni wewe unaiamuru pesa yako kwamba hii pesa itakuja na itakapokuja itaenda sehemu fulani. So hiyo ndiyo habari ya budget. Ukiangalia kwenye Biblia, kwenye Luka 14:28, Mungu anasema, ni nani miongoni mwenu akitaka kujenga mnara asiyekaa kwanza akahesabu gharama? Kukaa kuhesabu gharama, it's budgeting. Kwamba ni nani atajenga bila kukaa chini na kutengeneza budget. Ndio maana kwenye vikundi tunawaambiaga, unataka kununua nini? Unataka kununua kitu fulani. Wale waliojaza fomu za mkopo za hisa mtakuwa mnanielewa. Nyuma tumewaambia andika vitu unavyoenda kuvinunua ndio mkopo wako upite. Maana yake ni nini? Hakuna mtu anayeweza kujenga mnara bila kukaa chini kupiga hesabu kwamba how much I'm going to spend it. Na ukimuona binadamu ambaye anaenda kufanya kitu ambaye chini hajakaa akapiga hesabu, maana yake ni dalili yule mtu anaenda kufeli. Kwenye Qur'ani Mungu anasema kwenye Surat Araf 7:31, na kuleni na kunyweni lakini msifanye israfu. Mungu anaposema kuleni na kunyweni msifanye israfu, maana yake anataka mle na mnywe, sawa, lakini mwisho wa siku lazima uwe na budget kwamba hapa ndo nitakapoishia katika kula, hapa ndo nitakapoishia katika kunywa. This is my budget. Ukikosa budget unakuwa sawa na wale watu wasema, ukienda sehemu labda ni chakula, na hiyo wanatumia sana watu wanaokunywa, watu wale walevi ndio wanatumia sana, au wanakunywa popote. Ukifika sasa bosi au wanasemaje ile? Bosi umepoa. Ila akwambia tu bosi umepoa, wape hawa? Tajiri ukifa hauozi, waongeze. Na ukioza hautanuka, waongeze tena. Ukistuka hivi kesho asubuhi umebakia na shilingi 12,000. Ulienda bana milioni 1. Kwa nini? Ulitumia for israf, haukuwa na budget. So budget ni kitu ambacho kinaweza kikatusaidia sana kuhakikisha kwamba tunafanya vitu vikubwa. Sasa tuangalie umuhimu wa budgeting, kwamba kuna umuhimu gani wa kupanga budget. Is it necessary kupanga budget? Kwanza, kwani inasaidia nini? Kwani tusipokuwa na budget hatuwezi kuishi? Sasa unaweza kusema mbona mimi sina budget na wala sijafa? So uko umuhimu wa kuwa na budget. Na umuhimu wa kwanza wa kuwa na budget, budget inakusaidia kuiongoza pesa na sio pesa kukuongoza wewe. That's the first ambacho ni umuhimu wa budget. Pesa ni nishati. Pesa ni nguvu. Lakini nguvu ya pesa ni either yenyewe ikuongoze au wewe uiongoze. Lakini pesa haina uwezo wa kukaa sehemu moja. So choice is yours. Pesa ikuongoze wewe au wewe uiongoze pesa. Sasa katika vitu ambavyo vinafanya uiongoze pesa ni budget. Kwa unapopanga budget, maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba wewe unaiongoza ile pesa. Na ndio maana nimekwambia unapopanga budget, maana yake ni kwamba wewe umeiambia pesa, regardless utakuja shilingi ngapi, haijalishi nitakupata shilingi ngapi, lakini utakapokuja utapita hapa. Maana yake wewe umeweza kuicontrol ile energy ya pesa. Lakini ukishindwa kuitengenezea budget, ile energy ya pesa itakucontrol wewe. Si mmenielewa? Ile pesa ndio itakucontrol wewe sasa. Sasa unajuaje kama uko controlled na pesa? Nataka nikupe mifano. Umebeba shilingi 50,000. Na hii mnaweza mkatesti tu. Umeenda Umekuja hapa kwenye kikao, umepata semina, umemaliza kupata semina, kidogo anaingia mtu wa mapochi. Anakwambia hii pochi la bei rahisi, ukilikosa leo hautalipata tena. Na kama leo ni shilingi 30,000, ila ukija kesho utalipata shilingi 40,000. Afa, mbona mimi na 50,000 hapa, 30,000 na elfu mbona inatosha kabisa? Hello? Sasa kwanza maisha ni kupendeza bwana. Unaanza sasa kujipa sasa hope sasa. Maisha ni alafu kwani kuna mtu amewahi kujenga kwa 30,000? Hello? Sasa pesa inaanza kukuambia, kwani umewahi kujenga kwa 30,000? 30,000 unanunua nini? Si ukinunua pochi utaonekana. Kwani ukinunua 30,000 ndio kwamba utakuwa maskini? 30,000 inaenda kununua nini? Pochi. Lakini ulipokuja hapa haukuja umebeba hiyo pesa kwa ajili ya kununua nini? Lakini pochi imepita machoni mwako, umetoa hela, umefanyaje? Maana yake hiyo ni dalili wewe unaongozwa na ile energy ya pesa. So ukiwa mtu wa design hiyo, ni the sign kwamba energy yako wewe imepotea, kuiongoza wewe pesa kumeondoka, kinachofuata wewe sasa ndo unaongozwa na ile pesa. Ikikwambia nyuma geuka, unageuka. Mguu pande, mguu pande. Show kulia geuka. Hello? Lakini unapokuwa na budget, inakusaidia budget kuweza wewe kuiongoza pesa. Kwa maana pesa itakapokuja in anyhow, ile pesa yako unaweza kuiongoza na ikaenda mahali ambapo ilipotakiwa kwenda, na siko kukupeleka wewe mahali ambapo yenyewe inataka kwenda. Lakini umuhimu wa pili wa kupanga budget ni kwamba budget inakusaidia kujua kama unaishi ndani ya uwezo wako au nje ya uwezo wako. Kila mwanadamu ana financial capacity na financial levels. Kila mwanadamu ana level za maisha za kifedha. Sasa usipokuwa na budget, maana yake utashindwa kuelewa kama unaishi ndani ya uwezo wako au unaishi nje ya uwezo wako. Hakuna watu wanapata pesa nyingi kama watu maskini, lakini hakuna watu maskini kama maskini wanaopata pesa nyingi. Maskini wanapata pesa nyingi sana, na ndio maana hakuna vigodoro Masaki. Unasikia Masaki kuna watu wana vigodoro vile. Lakini huku Uswahilini kuna mtu ana vigodoro ameshavipanga mwezi viko 5. Leo anahama kwa huyu, kesho kutwa anahama kwa huyu, mwingine anaenda kwa hama kwa huyu. Wanapata pesa, lakini zile pesa zao wanazozipata anaishi nje hata ya ule uwezo, na yuko tayari kupambana kwa aina yoyote kwa sababu hana budget. Though ukiwa na budget utafahamu kabisa kwamba mimi naishi ndani ya uwezo wangu au naishi nje ya uwezo wako, nje ya uwezo wako. Tutakapomaliza somo nitakufundisha namna ya kupanga budget, alafu utaenda kufanya hili zoezi. Ukifanya hili zoezi excellent, utakuja kugundua pesa unayoitumia ni nyingi kuliko pesa unayoipata. Sometimes you can ask on yourself, hivi kwani hii pesa naipata wapi? Yaani kuna muda ukienda kupanga hiyo unakuuliza kwani hii pesa mimi napata wapi? Hello? Sehemu ya tatu ambayo ni ya umuhimu wa budget ni kwamba budget inakusaidia katika kufanya maamuzi ya kuweka akiba na kufanya uwekezaji. Ukiwa na budget inakusaidia kufanya maamuzi ya kuwekeza, lakini inakusaidia katika maamuzi ya kuweka akiba. Lakini ukikosa budget, automatic utaona hauna uwezo wa kuweka akiba wala hauna uwezo wa kuwekeza. Mtu mwingine anakuambia kabisa, Sami, hela nitaitoa wapi? Sio kwamba hana pesa, ila ni kwa sababu ameshindwa kutengeneza budget ya maisha yake ili at least aweze kufanikiwa. Watu wengi hapa tulikuwepo mwezi wa 4, mwezi wa 3. Mungu alivyofundi, mwezi wa 3 Mungu kaleta Kwaresma na Ramadhani kwa wakati mmoja. Si ni ukweli? Kwaresma na ambao hawakufunga sijui dini zao. Lakini Kwaresma na Ramadhani vilikuja kwa wakati mmoja. Means wafunge. Maana yake ni nini? We have to learn. Kama ulikuwa unakula kutwa mara 3, Leo unakula mara moja. Kutwa nzima unakula mara moja. Hivi uliwahi kujiuliza ile hela uliyokuwa unakula asubuhi na mchana iko wapi? Na wengi tukifanya investigation, maisha yako yale yale ulikuwa kabla ya Ramadhani na maisha yako yako vile vile ukiwa Ramadhani na baada ya Ramadhani au Kwaresma. Si ni ukweli? Na hamna hata mtu amewahi kukaa chini akajiuliza, hivi ile hela ambayo nilikuwa nakula mchana na asubuhi iko wapi? Lakini unaweza ukaona kabisa vile vile ulivyokuwa unaishi before na unaishi after na baada tena, utajikuta unaishi hivyo hivyo. Lakini Ramadhani na Kwaresma ni shule ya kujifunza kuhusu budgeting, kwamba kumbe kuna wakati kwenye maisha unaweza ukafanya budget ya kusema nitakula mara hizi mara mbili tu, kwamba ndani ya hii miezi 6 nitakula mara mbili tu, alafu hii pesa niliyokuwa nakula asubuhi au hii pesa niliyokuwa nakula mchana nataka niende nikawekeze au nataka niende nikasave. Kwa maana ya kwamba kama ulikuwa unakula lunch shilingi 5,000 kila siku, means ukisema nitaacha kula lunch, nitakula asubuhi, nitakula na usiku, maana yake utapata shilingi 5,000 kila siku. Hello? Watu wengi ikifika Ramadhani au Kwaresma, sijui sana kuhusu Kwaresma, lakini ikifika Ramadhani kila mtu anatamani nguo mpya anunue siku ya Idi. Si ndio? Kama nguo mpya anunue siku ya Idi, kwa maana kila mmoja anajibana hizi siku 29 asinunue nguo ili aje anunue nguo siku ya Idi. Kwa hiyo kumbe kuna uwezekano ukatengeneza budget ya nguo kwamba mimi nguo zangu nitakuwa nanunua kila mwezi mara moja au kila baada ya miezi miwili. Ile pesa nyingine ambayo ulikuwa unanunua nguo kila siku imeenda wapi? Maana yake you can invest hiyo pesa au you can save. Kwa hiyo hiyo ni umuhimu wa kupanga budget. Unapokuwa umepanga budget inakusaidia wewe kuweza kuweka akiba, lakini inakusaidia kuweza kuwekeza. Faida ya nne ya kuweka budget, inakusaidia kujua kama utafikia malengo yako ya kuwa huru kiuchumi au hautafikia. Huo ni umuhimu wa budgeting. Kwamba fedha ninayoiweka, fedha ninayoitunza itanipeleka kwenye financial freedom, na itakuwa lini, itakuwa baada ya muda gani? So budget itakupa nafasi ya kuona kwamba utakwenda kwenye uhuru wa kifedha au hautakwenda kwenye uhuru wa kifedha. Lakini faida ya tano, budget inakusaidia kuwa na fedha za dharura. Ukiwa mtu ambaye una uwezo wa kupanga budget, unakuwa mtu ambaye una uwezo wa kuwa na emergency fund, fedha za dharura. Kwa maana hizi ni fedha ambazo zinakuwepo kwa ajili ya kutusaidia sisi kuweza kutatua yale matatizo yetu ya kidharura. Wale kwenye vikundi ili mtakuwa mnanielewa. Lakini muhimu wa sita, budget inakusaidia kutoka nje ya mtego wa madeni. Kazi ya budget ni kukusaidia kutoka katika ulimwengu wa madeni, tena yale madeni mabaya, kwa sababu kwenye madeni tuna madeni mazuri, at the same time tuna madeni mabaya. Madeni mazuri ni yale madeni ambayo ulikopea biashara, yale ni madeni mazuri. Madeni mabaya ni yale madeni ulikopa kwa ajili ya kufanyia vitu visivyohusiana na biashara, hayo tunaita ni madeni mabaya. Kwa hiyo budgeting inakusaidia wewe kuweza kutoka kwenye madeni, hasa yale madeni mabaya. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba kama uko kwenye ulimwengu wa kudaiwa na unataka kutoka katika huo ulimwengu, ni kukaa chini kutengeneza budget. Ukishatengeneza budget, excess yote inayopatikana baada ya ile budget yako unahakikisha unaipeleka kwenye kulipa madeni. Kwa utajikuta after sometimes unatoka kwenye ule ulimwengu wa madeni na unakuwa mtu huru katika maisha yako ya kiuchumi. Kitu cha saba, budget inakusaidia kujua maeneo ambayo unatumia fedha yako nyingi. Ukiwa na budget unafahamu kabisa mimi pesa yangu inakwenda sehemu fulani nyingi. Yaani huku ndiko ambako pesa yangu inapotea. Kuna mtu anafahamu pesa yake inapopotelea? Nani anafahamu pesa yake inapopotelea?
Nyosha mkono vizuri. Dada hapo mmoja, madam pale mbili, watatu, wanne pale. Yaani kuna mtu yani ukikaa kabisa anasema, Mungu wangu we. Nimepata 500,000 hapa, nina uhakika 400,000 yote itaishia kwenye mapochi. Hello? Kuna mtu ikiingia milioni hapa, nina uhakika 800,000 naenda kwenye weaving. Yaani hapo hata upige maombi vipi? Akibaki na 200,000 sasa ndo ana akili zinarudi sasa. Hello? Akili pale za kibinadamu zinarudi. Sasa kama kuna mtu akiingia tu Januari anapanga kujenga. Na Mungu kwa sababu si Asumani anamletea hela ya kujenga. Akimletea hela ya kujenga tu, kwa sababu kuna mahali pesa zake zinaishia, zote zinaishia pale. Ikibakia shilingi 200,000 tu, akili za kibinadamu zinarudi. Sasa ila si nilikuwa nataka kujenga. Sasa maisha yenyewe haya mafupi, tutajenga wote. Tukijenga wote nani atapangisha mwenzake? So budgeting inakusaidia kujua kwamba mimi pesa yangu inapotelea sehemu nyingi. Sasa nini umuhimu wa kujua pesa yako inapopotelea? Umuhimu wa kujua pesa yako inapopotelea inakupa nafasi kufanya financial analysis. Kwamba je, hii huku pesa inakopotelea, kwanza kuna ulazima wa pesa yote hii kupotelea huku? Pili, je, hiki kitu ambacho pesa inapotea huku ni kitu ambacho nikikiacha nitakufa? Kama sitakufa, maana yake una uwezo wa kupunguza au kuacha kabisa. Kwa maana ya kwamba kama we bajeti yako inaishia kwenye mapochi, kila pochi unataka, cha kufanya jiwekee tu kwamba mimi kwa mwaka nitanunua pochi 4. Ukienda kwenye maombi ya kukanyaga shetani, usikanyage shetani, kanyaga roho ya kununua mapochi mengi. Shetani unamsingizia tu, kuna vitu vingine mpaka mwenyewe anashangaa. Yaani shetani angekuwa anasema, yaani kuna mambo mengine anasema mimi. Hello? Yaani kuna mambo mengine shetani anapewa yeye mwenyewe anasema mimi kweli? Mbona mimi mwenyewe ili najifunza kwako? Kwa hiyo make sure unafahamu kwamba mi pesa yangu inakwenda nyingi sehemu fulani, ili utakapokuwa unajua kwamba pesa yangu inakwenda sehemu fulani nyingi, ni either upunguze au uwe una uwezo wa ku-upgrade kipato chako ili at least iwe na uwezo wa kuendana na ile sehemu unayoenda, kwa sababu kuna sehemu zingine pesa inaenda nyingi na hauna uwezo wa kuipunguza kwa sababu zile sehemu zinakuwa ni sehemu za muhimu. Kwa faida ya 8 ambayo ni muhimu wa kupanga budget, budget inakusaidia kupeleka fedha kwenye maeneo muhimu tu na kuepuka matumizi ya kiholela. Yako matumizi ya kiholela yanatokea ukiwa hauna budget, utatumia kwa sababu hauna matumizi ya muhimu. Lakini ukiwa na budget, maana yake itakusaidia wewe kuweza kupeleka fedha kwenye yale maeneo yako ya muhimu na kuepuka yale matumizi ya kiholela, na mwisho wa siku utajiona kila siku unakuwa, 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 unakuwa na unafanya vitu vya msingi sana na vitu vya muhimu. Kwa huo ni umuhimu wa kuwa na budget, na ukiuangalia huo umuhimu wa kuwa na budget utakubaliana na mimi kwamba kila mwanadamu ni lazima ahakikishe amepambana kuwa na budget. Sasa kwa nini watu wengi hawapangi budget? Hili ni swali tunaweza tukajiuliza. Watu wengi kwa nini hawapangi budget? Ziko sababu nyingi lukuki ambazo zinawafanya watu wengi wasipange budget. Hata wewe ambaye uko hapa leo, yule anayetutizama, ziko sababu nyingi ambazo zinafanya watu wengi wasiweke budget. Na mimi nitakutajia chache siku ya leo. Sababu ya kwanza ambayo inafanya watu wengi wasipange budget ni kujua namna ya kupanga hizo budget zenyewe. Watu wengi hawajawahi kufundishwa wala hawajawahi kuoneshwa namna ya kupanga budget. Wangapi hapa hawajawahi kufundishwa jinsi ya kupanga budget? Nyosha mkono vizuri, si dhambi. Yes. Sasa tukikuuliza hauna budget, tunaweza tukakuonea. Hauna, inawezekana si kwa sababu hautaki. Hauna kwa sababu hujawahi kukutana na mtu akakufundisha hata budget ni nini, akakufundisha hata budget inawekwaje.
Na ndio maana ni ngumu sana kuweka budget. Na ndio maana tunaona tunaishi kwenye ulimwengu ambao watu wengi hawafanikiwi kifedha kwa sababu hawapati mafundisho kama haya. Na ndio maana leo tukasema darasa la leo tutajifunza kuhusu budget, ili sasa uwe umeshapata kufahamu budget ni nini, budget inapangwaje. The rest itakuwa ni wewe na Mungu wako katika kuhakikisha kwamba unafanikiwa. Kwa hiyo watu wengi hawafahamu kuhusu budget. Ukijifunza hapa leo, ukienda kupractice ukaweza, make sure unafundisha watu wengine kuhusu budgeting, kwa sababu tunatamani kuona ulimwengu wote unafahamu juu ya budget. Lakini kitu cha pili ambacho kinafanya watu wengi wasipange budget ni hakuna utaratibu wa kuandika mapato na matumizi. Watu wengi hatuna utaratibu wa kuandika mapato na matumizi. Hatuna. Wengi hatuna diary ya mapato na matumizi, si ndio? Nikikuuliza mwezi wa tatu ulipata shilingi ngapi, unaweza kuwa unajua. Kwa watu wengi hatuandiki mapato na matumizi. So hatuwezi kupanga budget kwa sababu hatujui mapato wala matumizi. Yaani pesa inavyokuja umeipataje uandiki wala haujui, na imetoka pia hauandiki wala haujui. Kitu cha tatu, watu wengi hawapangi budget kwa sababu ya maisha ya kisasa na matamanio. Pressure za jamii. Unataka kuvaa kama uliomuona mtu kwenye Instagram, unataka uonekane kama zile watu za Instagram, mtu anavyoonekana, au unataka kuonekana hivyo, na hautaki kupitwa. Kwa hiyo lazima utoke nje ya budget na usiwe na uwezo wa kupanga budget kwa sababu ya maisha ya matamanio. Unatamani uishi kama mtu fulani. Lakini kitu cha nne ni pesa haitoshi kufikia mwisho wa mwezi. Watu ambao wanapata kipato kidogo huwa ni watu ambao wanahisi hawako katika ulimwengu wa budget kabisa. Yaani mtu kwa sababu anapata kipato kidogo, maana yake anaona hana umuhimu wa kutengeneza budget. My dear, haijalishi unapata shilingi ngapi, you must budget it. Yaani haijalishi. Na pesa ilivyo. Ukiwa unapata shilingi 10,000, unaweza kuona hauna uwezo wa kuweka budget kwa sababu kipato chako ni shilingi ngapi? 10,000. Ukifikia unapata shilingi 30,000, maisha yako yanapanda yanakuwa ya 30,000. Unaona tena hauna uwezo wa kuweka budget kwa sababu maisha yako yanashindwa na 30,000. Mungu anakupa laki. Ukifika tena kwenye laki, unapandisha tena yale maisha yako yanakuwa kiwango cha 120,000. Kwa unaona tena hauna uwezo wa kuweka nini? Budget. Kwa hiyo watu wana kipato kidogo wanaamini kwamba wao they are not supposed to budget. Hawastahili kabisa kuweka budget. Hawastahili. Na ndio maana hawaoni muhimu wa kupanga budget. Lakini kitu cha tano ni tegemeo kwa watu wengine. Watu wengine wanategemea tu fedha kwa watu wengine. Mtu anategemea kupewa. Sasa mimi ni budget ya nini wakati mume wako anakupa hela? Sasa budget ya kitu gani? Ponda mali kufa kwaje, ATM yako sipo. Mtu mwingine, mtu ana mshangazi wake huko unampa hela. Sasa budget kwa nini? Akienda atachukua tena hela, akienda atapata tena hela. Kwa hiyo watu wengine they don't budget kwa sababu anaenda anapewa tu hela, anapewa hela, anapewa hela, anapewa tu hela, anaenda anapewa, hawa budget. Kitu kingine ni mitizamo na akili potofu kuhusu fedha. Watu wengi wanakuwa na mitizamo hasi na watu wengi wanakuwa na akili potofu kuhusu fedha. Mtu mwingine anaamini kwamba mi kupanga budget ni kujiweka kwenye maisha ya tabu. Mi kupanga budget, kwa nini nijitese? Kwa nini nianze? Yani kwa nini nianze kujibana? Kwa nini nijibane? So mtu anaona kwamba nikipanga budget mi nitakuwa najibana. So kwa nini niishi maisha ya kujibana? So kwa sababu anaamini kupanga budget ni kuishi maisha ya kujibana, haoni umuhimu wa kupanga budget, anatumbua mali, anasema ponda mali kufa kwaja, muda wake ukiisha anabaki analia. Lakini kitu kingine ni kukosa nidhamu na uthabiti. Watu wengi wanashindwa kupanga budget kwa sababu ya kukosa nidhamu ya fedha. Watu wengi hawana nidhamu ya fedha. Kwa hiyo mtu akipata chote atakula chote kwa sababu anaamini kesho tena ataenda kutafuta pesa nyingine na ataweza kupata pesa nyingine. Na sababu ya mwisho ambayo inafanya watu wengi wasipange budget ni kipaumbele Kuwa kina kipaumbele au kupania mwanzo na sio baadaye. Tunaposema kupania mwanzo au baadaye, wako watu ambao anaweza akawa anafanya biashara na ile biashara yake anayofanya inampa pesa za mwanzo. Kwa akishaanza kupata tu ile pesa ya mwanzo, sasa ndo wakati hiyo pesa atawaonyesha watesi wake. Hello? Kwamba sasa mtafahamu kama pesa ninayo. Ndo kwanza kabiashara kameanza kufanya return. You don't budget kwa sababu hautaki kusubiri baadaye pesa ziwe nyingi. Umeshaanza kuuza kidogo tu, umeshaanza kutaka kuonyesha watu kwamba wewe ni tajiri kwenye hiyo biashara na umefanikiwa. You don't budget, unatumia pesa vile unavyotaka wewe. Matokeo yake ni kwamba utaishia kwenye sehemu ya kuishiwa fedha na hakuna kitakachotokea kwenye maisha yako ambacho ni ushindi wa fedha. Kwa hizo ni sababu ambazo zinafanya watu wengi wasiweke budget, lakini pia na sababu zingine ambazo kila mtu anazo, lakini hizo ni sababu za msingi ambazo zinafanya watu wengi wasitengeneze budget. Sasa wako watu pia wanapanga budget, lakini zile budget zao hazitimii. Wako watu wanapanga budget na zile budget zao hazitimii. Nitakupa some hints hapa, au nitakupa baadhi ya sababu ambazo zinaweza zikafanya watu wengi wakawa na budget. Yaani kinachotokea ni kwamba unaweza ukawa na budget lakini ile budget yako isitimie. Yaani usiende kwenda kwenye kuishi kwenye ile budget yako. Ziko sababu zinaweza zikakufanya regardless ukawa na budget lakini usiishi kupitia ile budget yako. Nitakutajia sababu chache. Sababu ya kwanza ni budget inaandikwa bila nidhamu ya kuifuata. Hiyo ni sababu ya kwanza. Unaweza ukawa unaandika budget lakini hauna uwezo wa kuifuata ile budget au hautaifuata ile budget. Automatic utakuwa na budget isiyotekelezeka. Utakuwa na budget ambayo haitafanywa kazi. Maana yake ni umeandika budget lakini haufuati ile budget yako inavyosema. Umeandika mimi nitakula shilingi 5,000 kwa siku. Ndio umeandika mwaka huu mimi nitakula 5,000 kwa siku. Umefika kwenye kula hiyo 5,000 sasa. Kila ukitaka kuishia pale kwenye 5,000, leo inakwambia si ni leo tu. Leo tumia tu 15,000. Alafu utapambana, utapata hela nyingine utarudisha. Halo? Sinasema ukweli? Si ni leo tu. Ikifika next weekend, ikifika siku nyingine unasema kwani umeacha siku 6. Sawa, leo ukiongeza 7,000 kuna shida gani? Si ni weekend tu. Hello? Hello? Unaenda mwezi ukifika unasema afu leo ni mwisho wa mwezi. Leo ni mwisho wa mwezi. Kweli ulipanga utatumia 5,000, lakini leo ni mwisho wa mwezi. Na siku zote mwisho wa mwezi mwanadamu anatakiwa ujipongeze. Tumia 21,000, kuna shida gani? Matokeo yake inarudi kwenye hali yako ile ile ya kawaida and nothing happened. Unarudi kwenye maisha yako ya kawaida, unasema ah, mi bwana nishashindwa, kwa sababu umeshindwa kuwa na discipline ya ile bajeti yako uliyoweka. Lakini kitu cha pili ambacho kinafanya watu wengi washindwe, wanapanga bajeti isiyoendana na uhalisia wa kipato chao. Make sure unapopanga budget, ile bajeti yako iendane na uhalisia wa kipato chako. Ukipanga budget isipoendana na uhalisia wa kipato chako, automatic utajikuta unapanga budget lakini ile budget huwezi kuitimiza. Jambo la tatu, hakuna ufuatiliaji wa kila siku. Unapanga budget lakini haufuatilii ile budget yako, kwamba leo nimeweza kufuata ile budget yangu niliyoiweka. Watu wengi wanasema, kwa Waswahili wanasema jioni ni mahesabu, si ndio? Si ndio wanasema hivyo kwamba inapofika jioni ni mahesabu. Lakini tujiulize, je, sisi ikifika jioni tunafanya mahesabu au unaangalia tamthilia mpaka usingizi unakushika, kutoka hapo unaenda kulala? Kuna watu usingizi wao unapatikana kwenye tamthilia, si ndio? Unaunganisha unaunganisha mpaka sasa usingizi unaisha saa 6, ndo unaamka sasa unaenda kulala. Have you check your budget kwamba leo nimeenda kulingana na bajeti yangu?
Unayo interview ya dakika 10 ya kufanya financial analysis ya kuangalia bajeti yako? Kwa hiyo kwa sababu unakosa ufuatiliaji, automatic utajikuta unaishi kwenye budget, umeandika budget lakini haujaweza kuifuata ile budget kwa sababu haujaifuatilia. Lakini kitu cha nne ni matumizi ya kihisia kushinda matumizi ya kifedha. Tunaita emotional purchase. Emotional purchase ni matumizi ya kihisia. Mkisafiri, mkiwa kwenye safari, kama ni watu wawili au watatu, mmoja akibanwa na mkojo, na wewe unajikuta automatic umekubana. Sijui inatokeaga nini. The same ukiwa na emotional purchase. Hello? Alafu leo umepata company, kwa hiyo nunua leo leo umepata nini? Company. Haukwenda kwa madhumuni ya kununua, lakini kwa sababu umemuona rafiki yako kanunua, na wewe unafanyaje? Unanunua. Tunaziita emotional purchase. Tunanunua kwa sababu tumeona watu wananunua, na hatununui kwa sababu tulikuwa na budget ya kununua. So ukiwa na emotional purchase, automatic utajikuta ulipanga budget na ile budget haikutimia kwa sababu vitu vingi unavinunua emotionally. Emotional purchase ni unanunua kwa sababu watakuonaje? Kwamba yani ni kweli miwa nione wigi hili hili nililokuja nalo, ndo wigi hili nirudi nalo tena wiki inayokuja, alafu wanione tena na mwezi ujao na wigi lile lile. Ah, wapi, haiwezekani. Unanunua kwa sababu emotionally unajisikia hautaki watu wakuone na lile wigi. Wenzako wanapewa. Hello? Wenzako wanapewa. Sasa mbona wenzangu wanabadilisha kila siku? Mimi ndio nionekane na hili, nionekane mshamba. My dear, for sometimes ni bora uonekane mshamba. Hello? La, bora uonekane for sometimes ni mshamba, alafu utakapofika mahali utakuwa una uwezo wa kuwa na budget ya kununua hizo weaving zote. Ni bora uonekane mshamba, unatumia jinzi moja, lakini ukisave baadaye ukapata uhuru wa kifedha, utakuwa una uwezo wa kununua jinzi kwa kadri unavyotaka. Lakini ukiwa unafanya emotional purchase, maana yake utajikuta umepanga budget, lakini ile budget yako haijatimilizwa kwa sababu unanunua vitu kwa sababu ya watu wengine na ununui vitu kwa sababu ulipanga kununua. Kitu kingine ambacho kinafanya watu wengi washindwe kwenda kwenye bajeti zao ni kukosa fedha za dharura. Lazima kila mtu awe na emergency fund. Na ndio maana kwenye vikoba tunasisitiza sana mtu aweke hisa na aweke jamii, kwa sababu sisi ni binadamu. Siku zote ukikosa emergency fund, kinachotokea ni kwamba lazima utatumia zile pesa ambazo ulikuwa umeweka kwenye budget. Haiwezekani uweke fedha ya budget ya kuweza kukuza mtaji kwenye biashara yako, alafu mtoto anaumwa ndani ukae na zile fedha. Inawezekana? It's impossible. Lakini ukiwa na emergency fund ni rahisi wewe kwako sasa kuweza kuhakikisha kwamba zile emergency fund zako zinaweza kutatua yale matatizo yako ya kidharura, na ile bajeti yako inabaki pale pale na unaweza kufanikiwa kuishi ndani ya bajeti yako. Lakini kitu kingine kinachofanya watu wengi washindwe kabisa kuweza kuishi kwenye zile bajeti zao ni pressure za kijamii, social pressures. Unasema mimi nalinda brand yangu, mimi siwezi kuvaa nguo ya bei rahisi, nalinda brand yangu, siwezi kuvaa nguo ya 500,000, siwezi kuvaa nguo ya milioni, siwezi kuvaa nguo ya 300,000, siwezi kuvaa nguo ya 100,000, siwezi kuvaa nguo ya 80,000. Mimi nalinda brand yangu, watanionaje? Sasa brand unapata hela, lakini isiwe una maintain. Wanasema vijana sasa hivi una maintain status. Una maintain status, hiyo status inakupa hela? Kwa sababu ili uweze ku maintain status, hiyo status inatakiwa ikupe hela mara 4 ya hela unayoenda kuitumia. Kama status haikupi hela mara 4 unayoenda kuitumia, dada yangu, kaka yangu, vaa tu nguo ya 10,000. Hello? Kama status haikupi hela, baki tu kwenye kawaida. Usitake kujipa pressure ya kutaka kuonekana kwamba wewe una maintain status as well as unakufa taratibu. Na unaweza ukakuta kuna mtu mwingine ana status kubwa kabisa. Siku akifa, ukienda kuangalia alipokuwa analala unashangaa, ndiye alikuwa analala hapa na alikuwa anaishi hapa.
Alikuwa anakaa hapa. Kwa nini? Huku nje kwenye taswira ya watu anataka kuionyesha jamii kwamba ye yuko super. Lakini ukienda kwenye uhalisia amechoka vibaya mno. Hakuna sababu ya kuionyesha jamii kwamba wewe ni mtu una pesa while hauna pesa. Wala hakuna sababu ya kuithibitishia jamii kwamba wewe ni mtu ambaye una mali wakati hauna mali. Kama hauna, ikiwezekana onekana hauna tu. Na ishi kwenye ile level ambayo hauna ili uweze kupambana kuweza kufika unakostahili kufika. Hello? Kwa hiyo jamii huwa sometimes inapotosha watu. Mtu anataka kuonesha kwenye kioo cha jamii kwamba yeye ana pesa nyingi, ana mafanikio makubwa, lakini ukija huku background yuko hoi kabisa. Hivyo ni vitu vinafanya watu wanaweza kupanga budget na asiishi kwenye budget yake kwa sababu ana ile social pressure. Lakini kitu kingine, mapato kutokuwa thabiti. Mapato yasipokuwa thabiti, ni lazima utajikuta una bajeti isiyotekelezeka. Lazima upambane uwe na chanzo cha uhakika wa fedha. Chanzo cha uhakika wa fedha sio lazima kiwe ambacho kinaingiza kila siku. Sio lazima kiwe kinaingiza kila siku, lakini una uhakika kwamba mwaka hautaisha, I will make money. Kuwe na uhakika kwamba pesa itakuja tu. Kuna mtu anapata pesa kwa miezi 6 anapata mara moja. Lakini akipata pesa ana uwezo wa kupata pesa itakayoweza kumsaidia kuishi miezi 6 tena. Sasa akikosa pesa ataimaliza ile pesa kabla haijaja. Ikija imeshaisha. Kwa sababu hana budget. Na mwisho, kitu cha mwisho, no, kitu cha 8 ni malengo kutokuwa wazi. Watu wengi hawawezi kutimiza bajeti zao, hawawezi kuishi kwenye budget kwa sababu malengo yao hayako wazi. Na kitu cha 9 ni mtizamo hasi. Kufikiria budget ni kujibana. Mtu anapanga budget lakini hawezi kutimiza ile budget kwa sababu anafikiri kwamba kuweka budget ni kujibana. Kwa hiyo na yeye hataki kujibana. Kwa sababu hataki kujibana, matokeo yake atashindwa kuishi kwenye ile budget ambayo aliyokuwa anaishi. So hizo ni sababu ambazo zinafanya watu wengi wasiweze kupanga budget. Sasa twende kwenye aina za budgets. Mimi nimekuwekea aina takribani 6 za budget. Aina ya kwanza ni budget ya uhai au tunaita nishati ya uhai. Budget ya nishati ya uhai. Budget ya nishati ya uhai. Unajua uhai ni energy, na ikiisha ile energy uhai unaondoka. Uhai ni energy, ni nguvu. Kwa budget ya kwanza ambayo unatakiwa uiweke ni budget ya uhai. Budget ya uhai maana yake ninaweka hii budget kwa ajili ya kulinda nishati ya uhai. Nishati ya uhai iendelee kuwepo ndani yangu. Nishati ya uhai ikipotea ndani yako, wewe unaondoka hapa duniani. Kwa sababu hapa duniani tunahitaji nishati ya uhai. Hivi tunakula ili tuishi au tunaishi ili tule? Hebu nyosha mkono niambie. Tunakula ili tuishi au tunaishi ili tule? Nani anaweza kutuambia? Tunakula ili tuishi, eh? So tunaishi ili tule, si ndio? Kwa kula is not necessary. Kwa tunakula ili tuishi. So budget ya kwanza ambayo unatakiwa uiweke ni budget ya kulinda nishati yako ya uhai. Ili uhai wako uendelee kuwepo, ni lazima umaintain nishati ya uhai, kwamba hii nishati ya uhai nataka iendelee kuwepo. Sasa nishati ya uhai inalindwa na vitu vifuatavyo.
Chakula ni kitu cha kwanza ambacho kinalinda nishati ya uhai. Ukimess up kwenye chakula, maana yake utakuwa umemess up kwenye nishati ya uhai. Ile energy ya uhai inaweza ikaondoka kwa kuondokewa kwa nishati ya chakula. Sasa kwenye chakula lazima uangalie unakula nini, unakula saa ngapi na unakula kwa kiwango gani. Hello? Moja ya uongo ambao tumewahi kuambiwa duniani tangu tunazaliwa ni uongo wa kwamba binadamu anatakiwa ale asubuhi, mchana na huu ni moja ya uongo ambao tumeambiwa na tumeadapt hivyo, si ndio? Tunajua kuna breakfast, lunch na dinner. Ni uongo. Mwanadamu hana breakfast, hana lunch wala dinner. Na ndio maana Usukumani wanakula ugali asubuhi. Wasukuma wewe. Sasa wanaweza wakawashangaa kwa nini wanakula ugali asubuhi? Hawaja wewe, huu uongo kwao haupo. Huu uongo wa kwamba eti asubuhi lazima iwe chai haupo. So sio lazima tule breakfast, sio lazima tule lunch, sio lazima tule dinner. Tunatakiwa kula kwa kubalance nishati ya uhai. Maana yake ni nini? Unatakiwa ule the time unapoanza kusikia nishati ya uhai inashuka. Hello? Unatakiwa ule kipindi ambacho unasikia nishati ya uhai inafanyeje? Ndio unatakiwa ule. Nani hapa anawekaga mafuta full tank, alafu akifika sheli tena anaweka tena mafuta? Si ni hamna. Lakini sisi ngoma iko full tank, lakini kwa sababu ulidanganywa kwamba na lunch lazima ule, unakula tena na lunch. Kinachotokea ni nini? Kinachotokea unafanya blockage ya energy. Zile energy zina block. Energy zikiblock, maana yake unapambana sana, maisha hayatoboi. Na ndio maana unaweza kuwa maskini kwa kula sana. Ndio maana unasikia matajiri hawali sana. Kwa nini hawali sana? Wanaacha ile energy iweze kuendelea kuflow. So ni lazima utengeneze budget ya nishati ya uhai kwa kuanzia kwenye chakula. Maana yake lazima wewe mwanadamu uwe na budget katika kula, kwamba mimi na chapati huwa nakula moja. Aliyekuambia kwamba chapati na maharage zinatakiwa ziwe mbili ni nani? Sasa kila mtu akienda anasema nipe chapati mbili na maharage. Hii formula ilitoka wapi? Sio lazima wote tule chapati mbili na maharage. Inawezekana budget ya tumbo lako imewekewa nusu chapati na maharage. Pita humo. Hello? Si unanielewa? Matokeo yake tukimess up kwenye budget ya chakula, tunaanza kupata taarifa kwamba chakula unachokula, mwili unakupa taarifa kwamba chakula unachokula ni over budget. Hamjui kama mwili unatoa taarifa? Mwili unatoa taarifa, unaanza kunenepa. Ukianza kunenepa, ni mwili unakwambia you are eating over budget. Hello? Kuna mtu anamuelewa mwalimu? Mwili unakupa taarifa. Uzuri wa bahati ulivyotengenezwa, unakupa taarifa. Unaanza kuona kakitambi kanakuja kuja kidogo. Sasa kakuombea mkopo aka. Sio kakuombea mkopo. It's the sign you need to budget your food. Una over budget, ndio maana tumbo limereact. Hello? Kilo zimereact. Ulikuwa na kilo 20, sasa hivi una kilo 40. Kuonesha umeenda kilo 40, maana yake ni mwili unakuambia uko kwenye over budget. Kuna ulimwengu unatuambia tu unachokifanya. Mwili unakwambia uko over budget. Chakula unachokiingiza ni sio budget yangu. Hello? So lazima utengeneze budget ya nishati ya uhai. Na kitu ambacho hatufahamu, unaweza kusema sasa kwani nikiongezeka kilo kuna shida gani? Ukisha over budget, ile nishati ya uhai inashuka. Nishati ya uhai inashuka, unaanza kwenda overweight. Ukianza overweight, miguu inaanza kuuma. Nyonga inaanza kuuma. Unakuwa huwezi tena kukimbia. Maana ile nishati ni dalili kwamba nishati ya uhai inaanza kufanyeje?
Kushuka, inaanza kupotea. Lakini katika nishati ya uhai ni makazi. Sema makazi. Lazima utengeneze budget, kwa sababu moja ya budget ni ku maintain nishati ya uhai. Na katika sehemu ambazo ni nishati ya uhai ni makazi. Lazima uwe na budget ya makazi. Hauwezi kulala stendi. Si mnanielewa wapendwa? Ni lazima uwe na sehemu ya kulala. So lazima utengeneze budget ya makazi. Makazi ni uhai. Kuna mtu ananielewa? Makazi ni nini? Mwambie mwenzako makazi ni uhai. Na ndio maana kuna vitu ukimess up kwenye makazi, ile energy inafunga. Vitu gani ukimess up? Viko vingi, sitakufundisha leo, lakini leo nitakupa tu mfano. Moja, ukikaa na kioo kilichopasuka ndani, ukikaa na jagi, mtungi, ndoo iliyopasuka ndani, ukikaa kwenye makazi yako kuna tandabui, vile vitu vinaharibu ile energy. Hello? Kwa unajikuta sometimes pesa haiingii kwako, pesa haiji nyumbani, nyumba inakuwa sio kimbilio la pesa kwa sababu hakuna energy. Na ndio maana nyumba yako inatakiwa iwe na maua. Kuna mtu mmoja ananielewa? Whether ni artificial, whether ni ya kupanda, lakini make sure sehemu yako ya makazi kunakuwa na maua. Kwa nini? Maua yana uwezo wa kuattract energy. Na ndio maana ushawahi kusikia mtu anakuambia ukipanda mti huu nyumbani kwako una vitu vibaya vitakufuata. Ukipanda vitu hivi kuna vitu vibaya vinaondoka. Kwa nini vinaondoka? Ile energy haiendani, kwa sababu zile vitu vinabeba roho. So katika budget lazima utengeneze budget ya makazi. Na ndio maana watu wengi hawafahamu maana ya decoration kwenye maisha ya mwanadamu. Lazima uwe na budget ya decoration ya nyumba. It's a budget kwamba kila baada ya miaka 3 lazima nifanye renovation kwenye nyumba. Kufanya renovation maana yake ni kutengeneza budget ya uhai. Sijui mnanielewa kama ninavyoelewa mimi. Lazima uwe na budget. Watu wengi wakijenga nyumba wanaamini ukishajenga nyumba umemaliza. Baada ya miaka 4, 5, miaka 6 baadaye unaishi kwenye nyumba chafu, huwezi kuamini. So you must have a budget. Na ndio maana saving is ni lifetime. Watu wengi tukiweka kwenye vikoba anakuambia mimi nataka niweke vikoba kwa miezi miwili. No, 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 no. Ni lifetime, kwa sababu vikoba, si unaona mama, vikoba imekupa gari. Hilo gari baada ya miezi 6 litatakiwa kuwa na service. Miaka 9 baadaye hilo gari hautastahili kuliendesha. Mpigeni makofi mwalimu, nawaambia kweli. So saving is a lifetime, kwa sababu anything you have on your life baada ya miaka kadhaa itaisha uhai. Watu wa mahesabu wanajua hapa. Mwanangu yule wa mahesabu aliniambia tunapiga hesabu ya asset, lakini ikifika miaka 5 zile asset zinakuwa zimeisha uhai. Sijui mnanielewa nyie? So you must have a budget kwa ajili ya nishati ya uhai, kwa maana ya kwamba chochote ulicho nacho katika maisha yako baada ya muda fulani ni lazima ukirenew uhai wake. So lazima uwe na budget ya makazi. Sehemu nyingine ambayo ina nishati ya uhai ni afya. Sema afya. Lazima uwe na budget ya afya, kwa sababu afya ina nishati ya uhai. So katika kuweka budget ya uhai ni lazima uwe na afya. Na ndio maana wazungu wakaleta network marketing business. People they don't understand kuhusu network marketing business, ndio maana wamebaki wanashangaa shangaa. Kuwepo network marketing business maana yake the time tunavyoweka nishati ya uhai, the time we make money. Na maana wote tungejua kuhusu network marketing, wote tungeingia kwenye network marketing. Hatuingii kwa sababu ya kwenda kuuza bidhaa, tunaingia kwa sababu ya kutumia zile supplement ambazo zitatengeneza nishati ya afya. At the same time tuna take money. Sijui kuna mtu ananielewa? They know about the health energy. Sisi afya sio kipaumbele, lakini kumbe unatakiwa uwe na budget ya kuhusu afya. Walioleta network marketing ni maana walitaka ile budget ya afya isipotee. The time unapopanga budget ya afya, the time na wewe unapata pesa.
Hello? Kama unanielewa piga makofi. So lazima utengeneze health budget kwamba mi kwa mwaka lazima niwe natumia supplement za kiasi fulani. Mimi kwa mwaka lazima niwe nalipia gym kiasi fulani. Mimi kwa mwaka lazima niwe naenda vacation. Kwenda vacation ni health budget. Kwa sababu tunapozungumzia afya, ni kitu kiko kipana sana. Tukiwaambia watu nendeni sehemu mkapumzike, wanafikiri wanapoteza pesa. Haupotezi pesa, una maintain budget, una maintain ile nishati yako ya uhai. Hello? Kwa lazima katika nishati ya uhai ni lazima utengeneze budget ya afya yako, ya kulinda afya yako. Vifaa vyote vilivyowekwa katika mwili wa mwanadamu, vyote, iwe moyo, iwe figo, iwe ini, iwe nini, vina lifespan. Watu wa magari mtakuwa mnanielewa. Itafika mahali utasikia ball joint kwenye gari inabidi ubadilishe. Si mmenielewa? Nani hapa anafanya service ya gari lake? Kuna siku mmeacha kufanya service ya magari yenu? Service za mwili tunafanya? Wachache walioko Eteno labda hapa ndio watakuwa wanafanya service za mwili. Sisi hatufanyi service za mwili. Lakini niwaambieni, lazima kwenye mwili wako, kama vile gari unavyomwaga oil, ni lazima pia uende ukamwage oil kwenye mwili wako. Maana yake ukamwage zile damu chafu. Na ndio maana utakuta kuna zile huduma za hijama, watu wanafanya hijama. Hijama mnaelewa? Hijama ni ile process ya kutoa damu kwenye mwili. Ile process ya kutoa damu kwenye mwili, jitahidi at least kwa mwaka ukiweza kupata baada ya miaka miwili fanya, inatoa zile damu chafu. Unatumia supplements za kudetoxify. Detoxification ni sehemu ya kutoa damu, ile vitu vichafu kwenye mwili wako. Kitu ambacho hujui, mwili wako usipotoa sumu, zile sumu zinaenda kuganda mahali. Zikiganda mahali zinatengeneza uvimbe. Zikitengeneza uvimbe unapata kansa. Hello? Aya, amina. Mungu akubariki sana. Kutunza inaruhusiwa. Kwa hiyo kwa sababu watu wengi hatutaki kutengeneza budget ya nishati ya uhai, kwa sababu hatuweki budget ya nishati ya uhai, uhai wetu umepungua. Na wazungu wanatupa clarification kwamba lifespan ya mwanadamu inashuka, lakini hawataki kutuambia kwa nini inashuka. Inashuka kwa sababu binadamu wa sasa hivi hawatengenezi budget ya nishati ya uhai. Kwa lazima utengeneze budget ya nishati ya uhai, na sehemu ya budget ya nishati ya uhai lazima uinclude afya yako, kwa sababu afya ndiyo kila kitu kwenye haya maisha. Kitu cha nne ambacho kiko katika nishati ya uhai ni usalama. Sema usalama. Sema usalama. Lazima uwe safe. Sasa katika budget ya nishati ya uhai katika usalama, nataka imegawanyika kwenye makundi haya mawili: katika ulimwengu wa nyama na ulimwengu wa roho. Katika ulimwengu wa nyama, jitahidi sana una security hapa, na ndio maana utakuta wanaoelewa hii wana kufuli, walitupa zile kufuli. Kufuli ni budget ya usalama, na ndio maana tunafunga kwa sababu ya nini? Ya usalama. Kuna mtu analala mlango wazi, wote si tunafunga milango yetu yote tunafunga, maana yake ile ni budget ya usalama. Lazima uweke budget ya kila baada ya muda gani utabadilisha kufuli zako. Ukimaliza katika usalama wa nje, kila unavyokuwa lazima budget ya usalama iendelee kwenda. Ukifika ukawa na nyumba nzuri, nunua CCTV camera, funga CCTV camera, weka budget ya CCTV camera. Ni budget ya usalama. Si mmenielewa? Lazima uweke budget ya usalama katika ulimwengu wa nyama. Ukiendelea tena kukua, ukiwa mkubwa zaidi, unanunua bunduki unatembea nayo. Hello? Nunua bastola, unasema na hapa ipo. Hello? Don't take it for granted. Nunua, iwepo. Dunia hii haieleweki. Si mnanielewa? Dunia haieleweki. Nunua iwepo pale. Babu yangu aliwahi kuniambia, hauwezekani wewe mwanaume ndani unakaa hauna hata kisu, hauna hata panga. Siku hiyo nikanunua kisu nikaweka kwenye gari yangu pale.
Ilinisaidia siku moja. Wamepaki wale watu wa barabarani, nimepaki nimewasha hazard. Wakaja wakanifungia. Walivyonifungia tumekwazana, tumekwazana, tumekwazana. Nikafungua tu ile geti, nikachomoa tu kile kisu, nikakiweka vizuri, nikakifuta, nikamaliza, nikakifunga, nikakirudisha. Baada ya dakika 5 akasema, mfungulieni, kuna watu wengine vichaa. Unasikia kule wanaambiana, unaweza ukapoteza maisha kwa vitu vidogo tu. Mfungulieni, kuna watu wengine hawaeleweki. Wakanifungulia nikamwambia, you must have security. Lakini budget nyingine katika usalama lazima ni katika ulimwengu wa roho. Dunia mnayoiona hii wanangu, sio dunia salama. Sio kila anayekuchekea anakupenda. Usiishi kizembe. Kama ni Mkristu, make sure maombi sana. Kuna vita zinapiganwa uzijui. Usipokuwa ngangali unaondoka. Watu wako kazini kuchukua nishati yako ya uhai. Unajua wako watu wanafanya biashara na hawaonekani. Watu wanachukua nishati yako ya uhai ukiwa unatembea. Kuna watu wanatembea duniani na walishazikwa. Hello? Na anaamka na analala, kila anachokifanya akiendi, kila anachogusa akifanikiwi, kila biashara ambayo wengine wanaanzisha wanafanikiwa, yeye anaanzisha inakufa. Walishachukua nishati yako ya uhai. Hello? Ukiishi kizembe mwanangu, hey, watakutia mwiba. Mbona mambo yangu yalikuwa yanaenda sawa yaendi? Walishabeba nishati ya uhai. Si mnasikia watu wanachukuliwa vimvuli, wanachukuliwa. Watu wako serious, msichukulie utani. Wako serious. Mnaelewa? Wanaume hai. Lazima hii dunia na wewe uwe vitani, usiishi kizembe. Lazima uweke security. Na ndio maana mnaambiwa rudini kwenu. Usikae bila kurudi kwenu. Tenga muda kila mwaka rudi kwenu. Wanaoenda Maka na Israeli msifikiri wajinga. Rudi na we kwenu. Wenzako wanaenda kwenye makaburi ya babu zao, we lini umeenda kwenye makaburi ya babu yako? Waislamu, this is time. Inakuja mwezi wa kwenda na makaburi, nendeni. Ikifika Idi ya kuchinja, chinja, usilete masiala, chinja. Usipochinja watakuchinja. Chinja, usilete ubaili. We chinja, yani ikifika Idi ya kuchinja, chinja. Ikifika Pasaka, chinja. Make sure unachinja. Na unapochinja, chinja binadamu wote watakaogusa maisha yako. Chinja watu wote watakaogusa familia yako. Lazima uwe salama, sio mchezo. Shetani yuko kazini. Wanangu, mnanielewa? Ikifika Pasaka, tengeneza budget ya Pasaka, chinja kondoo, chinja mbuzi. Nataka watu kama nyie, Mungu akubariki sana. Kutunza inaruhusiwa. Wote mkiinuka hapa kutunza, mtumishi ataondoka na hela vizuri. Wanangu, tengenezeni budget. Ikifika Idi ya kuchinja, tengeneza budget ya kuchinja mbuzi, chinja. Nyama nenda kagawie watu yatima, wajane, nenda kawagawie. Ikifika Pasaka, chinja. Na chinja, mwambie Mungu na chinja yoyote kama ambavyo anavyochinjwa mnyama huyu, yoyote atakayenifuatilia kwa kuwaza, kwa kusema, kwa kuchimba, kwa kufukia, atachinjwa kama anavyochinjwa mnyama huyu. Hivi nyewe mnafikiri Waislamu wa Somali wanaagiza mang'ombe huku yachinjwe? Mnafikiri wajinga? Waarabu wanagawa mang'ombe, mambuzi. Ikifika Idi hii ya kuchinja, mbuzi wa 150,000 wanauzwa 300,000, hawajali. Si ni kweli she? Mnafikiri wajinga? Ndio mnaona mbona wao wanafanikiwa, mbona wao wanafanya vitu vikubwa tu, mbona wao mambo yao yanaenda. They have securities. Si tunatembea tu kijingajinga, wepesi wepesi tu.
Hii dunia sio salama, lazima utengeneze budget ya security. Na nimekupa hayo maeneo mawili, lazima uwe na security. Wewe unaishi mpaka unafikisha miaka 40, hauna hata rafiki askari. Mwanangu, hauna hata rafiki askari. Unaishi mpaka umri huu. Sasa wewe unaishije? Lazima uwe na rafiki mmoja askari. Kuna mtu akikuzingua unamwambia twende tukamtingishe, mnaenda kutingisha. Sijui mnanielewa? Hii dunia wajinga wengi sana. Kama nyewe hamjakuwa sijui, lakini mimi nayaona hata hapa yananikuta. Anakuja tu mtu anagonga meza, anagonga nini, anambia wewe gonga tu. Ukivuka na stage ukifika, kuna mahali nitakufikisha. So lazima uwe na budget ya security. Kuna watu umewaweka pembeni, unajua hapa mambo yakinizidia, this is my security. Hello? So kwenye budget ya security iko katika nishati ya uhai. Usalama ni uhai, na ukipoteza usalama maana yake umepoteza energy ya uhai. Kwa hiyo ni sehemu ya kwanza ya budget, tenga budget ya nishati ya uhai. Tutaelekezana kule mbele, msijali. Sehemu ya pili ya budget au aina ya pili ya budget ni nishati ya ukuaji. Sema nishati ya ukuaji. Lazima uwe na budget ya nishati ya ukuaji, growth energy. Ukipoteza growth energy, maana yake ni nini? Maana yake utabaki kuwa mtu wa kawaida. Na growth energy ni God's principle. Mungu ameumba dunia katika kukua, anasema nendeni duniani mkazaane, mkajaze ulimwengu. Means unapoanzisha biashara yako ni lazima izaane, ikue, ikajae ulimwengu. Una biashara kanabaki Dar es Salaam peke yake. Biashara yako lazima ijae, ikazae ulimwengu, itoke hapa iende Arusha, iende Dodoma, iende Morogoro, iende Kigoma, iende Mbeya. Nilisema moja ya budget inayoweka ya growth ni kuhakikisha YEMCO inaenda kimataifa. Mwaka jana tumesaini contract na kampuni ya China. You must have growth budget. Na hapa ndipo watu wengi wanafeli. Angalia hata semina tunazozifanya hapa, tunalazimisha watu wengi kuja, si ndio brother Mapunjo? Tanzania tunatumia nguvu nyingi sana kuwafanya watu waje kwenye semina. Yaani hapa ili watu waje kwenye semina mpaka tuwaambie kuna chakula na maji. Stupid mindset. Wenzenu semina kama hii wanalipia. Wanalipia. Sisi tunafundisha bure. Kwa nini watu hawaji? Kwa sababu people they don't have growth budget. Hawana budget za ukuaji. Mimi leo nilikuwa nalipia course nafundishwa Malaysia 700,000 miezi 4. Amina, Mungu akubariki sana. Amina, Mungu akubariki sana. Kesho kutwa naenda kulipia course inafundishwa UDSM hapo. Ni ya nini? Inafundisha strategic marketing kwa kutumia artificial intelligence. Ile course ni 650,000. Kwa nini nimeweka hiyo 650,000? Ni growth budget. Lazima uweke budget ya ukuaji wako. Leo hii nani anaweka budget ya ukuaji? Hatuna. So lazima uweke budget ya ukuaji. Nishati ya ukuaji iko ndani yetu. Ile nishati inakufa kwa sababu hatutengenezi growth budget. Katika growth budget lazima uweke katika maeneo yafuatayo. Moja, kujifunza. Lazima uweke budget ya kujifunza. Ndio maana tukasema kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi tufundishane hapa. Maana yake ni nini? Kwenye bajeti yako ya siku 30 weka bajeti ya siku moja kuja hapa. Hello? Kwenye bajeti ya siku 30 weka bajeti ya siku moja kuja hapa. Kwenye bajeti ya siku 365 weka bajeti ya siku 12 kuja uje ujifunze. Unafikiri ulivyokuja ndivyo utakavyoondoka leo? Sasa kama ukimaintain hii budget ya muda kwenye maisha yako yote, Lazima watu watakuona una grow, kuna vitu unafanya vinafanikiwa kwa sababu ya budget unayoiweka. Lazima mwanadamu uweke budget ya kujifunza, budget ya muda na budget ya pesa, kwa sababu unapojifunza maana yake unaamsha ule uhai wa nishati ya ukuaji. Lakini katika nishati ya ukuaji kuna kuongeza maarifa, kozi na vitabu. Ili nishati yako ya ukuaji iendelee kukua, lazima uwe unasoma vitabu, lazima uwe unajifunza. Hello? Lazima uwe unasoma vitabu na lazima uwe unafanyaje? Unajifunza. Read a book. Read a book. Hakikisha kwa mwezi haukupiti umesoma kitabu kimoja. Miezi 12 hakikisha umesoma vitabu 12. Na vile vitabu 12 hakikisha vile vitabu vinavyozungumzia matatizo yako. Una hela, unasoma kitabu kimeandikwa Rais anampenda mke wangu. Kinakusaidia nini? Read a book. Mimi na familia yangu tumeweka kwa utaratibu, kabla hatujalala tunasoma peji moja ya malezi ya watoto. Tutabadilisha kitabu kingine, si ndio eh? Tutabadilisha tukimaliza kitabu kingine. Even 10 minutes tutasoma peji moja, tukimaliza tutadiscuss, tukimaliza tutalala. Read a book. Kwa nini usome? Una maintain ile growth energy yako. Kila siku utakuwa unakuwa kwa sababu unayo maarifa. Ndio maana Biblia inasema kimuingiacho mtu ndicho kimtokacho. Huwezi kutokwa na kitu ambacho hakijaingia. Unataka kuuza, umeingiza maarifa ya kuuzaji ndani yako. Unataka kukuza biashara, umeingiza maarifa ya kukuza biashara ndani yako. Umeingiza umbea tu, unataka upate utoe kukuza biashara. Wapi na wapi? Umeingiza kusema watu, unataka itoke hela. Wapi na wapi? So lazima umaintain growth budget. Kwamba hii pesa naiweka, hii pesa itanisaidia kwenda kujifunza. Itakapokuja swala la kwenda kujifunza, mi kutoa 500,000 sio shida. Mi kutoa 200,000 sio shida. Mi kutoa laki sio shida. Lakini ile ni budget ulishoiweka kwamba kwa mwaka lazima niwe na growth budget ya kiasi fulani. Wakati naanza kusoma vitabu, niliweka budget ya kuhakikisha nitasoma vitabu kila siku. Nilipunguza kununua nguo, nilipunguza vitu vyote, budget yote nikahamishia kusoma vitabu. Ukiingia ofisini kwangu utafikiri ni library. So hizi ni growth budget zinazoleta nishati ya ukuaji. Lazima kila mwanadamu uwe na nishati ya ukuaji. Ndio maana tunakuja hapa kila mwezi ili kumaintain ile nishati ya ukuaji isife. Ikifa ile nishati ya ukuaji, maana yake ni nini? Kila unachopambana nacho kitafeli, kwa sababu hauna nishati, hauna nguvu. Na Mungu amesema ataweka nguvu ya kupata utajiri. Lazima kitu chochote unachokifanya kwenye maisha yako ili kifanikiwe, lazima uwe na nguvu. Hello? Huwezi kubeba chuma cha kilo 100 kama nguvu yako ni kubeba kilo 5. Ili uweze kubeba kilo 100, maana yake lazima ukuze ile nguvu ya kubeba kilo 100, na mwisho wa siku utaweza kubeba kilo 100. Lazima wanangu, kama tunataka kufanikiwa, lazima tuweke budget ya ukuaji. Nawaambiaga hata staff wangu hapa, vitu vingine lipia wewe mwenyewe, jifunze. Jifunze vitu hivi. Dunia hii nilivyo niwaambieni, dunia hii hakuna mtu aliletwa anajua kitu chochote. Lakini ukiweza kumaintain bajeti yako ya ukuaji, maana yake utakuwa unajifunza, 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 kila kitu unajifunza, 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 mpaka mwisho wa siku watu wanakuita mtaalamu. So sehemu ya pili ya budget ni nishati ya ukuaji. Lazima utengeneze budget kwa ajili ya ukuaji. Sehemu ya tatu ya budget ni nishati ya uzalishaji. Sema budget, nishati ya uzalishaji. Kwenye nishati ya uzalishaji lazima upange budget ya biashara, lazima upange budget ya vyanzo vipya vya mapato, lazima upange budget ya maboresho ya kazi. Lazima utengeneze budget ya maboresho na lazima utengeneze budget ya vyanzo vipya vya kipato. Hauwezi kufanikiwa kuwa na uhuru wa kifedha kwa kutumia chanzo kimoja cha kipato. Sasa hili sijakufundisha ukawe na makorokoro mengi. Hello? Niliwahi kuwafundisha nyuma nikawaambia, ili uweze kufanikiwa tengeneza kitu kinaitwa diversification au duplication. Diversification na duplication ni nini? Diversification Ni kufanya kitu kingine kinachoendana na kitu chako. Kwa mfano, mimi wakati naanza, nilianza kwa kutengeneza YEMCO vikoba. Baadaye nikawa na record kila ninachokitengeneza na record. Nikasema hapana, kwa sababu mimi na record sana, kwa nini nisifungue kampuni ya production? Nikitoka kurekodi hapa, ikarekodi na watu wengine, ipalete na hela. Wakati tunakuwa tukasema tuna vikoba peke yake, lakini kuna watu wanaishiwa hela kwenye vikundi, kwa nini tusilete microfinance? Unaona biashara zangu zote zinaendana na kile ninachokifanya. Hello? Nikisema niingie kwenye kuuza viatu tu, kesho hivyo viatu vitakufa. Kwa nini sikuletwa duniani kuja kuuza nini? Viatu. Kwa tengeneza diversification. Unauza chapati, kwa nini usiweke na maharage? Kwa nini usiweke na chai? Ili ukapata shilingi 100 kwenye chai, ukapata shilingi 200 kwenye maharage, ukapata na 100 kwenye chapati, utakuwa umepata 400 kuliko ukipata 100 peke yake kwenye chapati. Sijui mnanielewa lakini. So lazima utengeneze, this is budget, lazima utengeneze budget kwamba mimi mwaka biashara yangu ninayofanya. Asante kwa kuniletea maji. Biashara ninayofanya ni biashara ambayo nauza tu chapati. Kama unauza tu chapati, tenga budget kwamba mwaka huu nitatoka kwenye chapati, ikifika Disemba nitaongeza na maharage. Maharage kilo shilingi ngapi? Kilo shilingi 3,000. Ili niweze kuuza maharage ya watu 10, ni lazima niwe na shilingi 20,000. By this time sina shilingi 20,000. Maana yake nitatenga budget ya mwaka huu ya kutafuta shilingi 20,000. Aliyekuja mwaka jana alikuta anauza chapati peke yake. Atakayekuja mwaka unaofuata atakuta anauza na maharage. Hatukurupuki, lazima tu plan. Mnanielewa wanangu? Kwa hiyo lazima utengeneze bajeti ya nishati ya uzalishaji kwamba kila mwaka niwe na uwezo wa uzalishaji wa kwenda mbele zaidi ili uweze kufanikiwa zaidi. Mungu akubariki sana mama yangu. Amina. Ukipata washiriki kama hawa, mtumishi ananunua ndege siku sio nyingi. So tunazungumzia kuhusu nishati ya uzalishaji. You must maintain production energy. Ile nishati ya uzalishaji wako lazima ifanyeje? Iendelee. Ili kuendelea ni lazima utengeneze chanzo kingine cha kipato, lazima ufanye kitu kingine, kitu kingine, kitu kingine. Angalia vile vitu visiweze kuharibu kile cha mwanzo. Nimezungumza kuhusu diversification, nikwambie kuhusu duplication. Duplication, tunaposema uanzishe chanzo kingine cha kipato, sio lazima ukauze maandazi. Wewe ulikuwa unauza mchicha, ukasema niuze na maandazi. Hapana. Biashara yako iko Dar es Salaam, biashara ile ile ipeleke Dodoma, biashara ile ile ipeleke Arusha, biashara ile ile ipeleke wapi? Si mmenielewa? Hicho ni chanzo kingine cha nini? Cha kipato. Sisi wakati tunaanza hii biashara ya vikoba tulikuwa tunapata hela kutokea Dar es Salaam peke yake. Lakini leo nakwambia sisi tunapata hela nyingi kutoka Kigoma. Imagine hela inatoka Kigoma inakuja wapi? Tunaingiza hela nyingi kutoka Kigoma. Maana yake ni nini? Hata wateja wa vikundi vyote vya Dar vife, tunapata hela kutoka wapi? Tuna kikundi Dodoma. Kwa hiyo hata tusipopata hela Dar es Salaam, tutapata hela wapi? Lakini utapata Dodoma 10,000, Kigoma 20,000, Mwanza 15,000. Ukija hapa utapata shilingi 5,000. Mwisho wa siku utaweza kuwa na hela nyingi. Hapa ndipo wazungu walipokomesha kwenye network marketing business. Watu wengi wanakufa maskini kwa sababu hela yote unayoizalisha inatoka kwenye mkono wako. Network marketing business maana yake iwepo pesa unayoweza kuipata kutoka kwa mkono wa mtu mwingine. Hapa huhitaji maombi, utafanikiwa tu. Sasa aka kauchawi Watanzania hawakajui. Kila mtu anataka hela anayoizalisha itoke kwenye mkono wake. Wewe unatakiwa uwe na hela inakuja, haitoki kwenye mkono wako, anafanya kazi mtu mwingine, wewe unapata na yeye anapata. That's the life inachohitajika. Jamani, Mungu akubariki sana, Mungu akubariki sana. Kwa nini nyie huwaga mjagi kwenye semina zote? Sasa aka ni kanjia na wapeni, mkitaka kufanikiwa, nendeni mkatafute vitu ambavyo wewe unaweza kufanya kitu ambacho mtu mwingine anaweza akafanya, alafu ukapata hela. Umeelewa? Mimi taasisi nikibaki peke yangu bila walimu inakufa.
Kwa sababu capacity yangu mimi ni ya kusimamia vikundi 10 tu. Ili niwe na pesa ni lazima nifundishe walimu wengine waende wakafundishe vikundi vingine. Wao wapate hela na mimi ndo ni maisha. Ni tunapofika mahali, ukiwa una uwezo wa kutengeneza shilingi 100, lazima ufike mahali umtafute mtu mwingine, umfundishe awe kama wewe, yeye akatengeneze shilingi 100, 50 akupe wewe, 50 abaki nayo yeye. Ukitaka 100 yote peke yako utakufa maskini, haiwezekani. Sijui mnanielewa nyie? So ni lazima kwenye bajeti zako utengeneze growth budget, not growth budget. Utengeneze production budget, budget ya ukuaji, ya kuzalisha, uzalishe zaidi. Maidia kwa energy yako peke yako huwezi kuzalisha vingi. Tafuta watu wengine wazalishe kupitia mkono wako, mgawane, wao wapate na wewe upate, ndo production itaongezeka. Sasa sisi kinachotukomesha, tunaua hii production budget kwa sababu ya maroho mabaya. Sisi Watanzania tuna roho mbaya. Huwezi kumshirikisha mtu, huwezi kumwambia mtu, huwezi kitu. Sisi kitu pekee ambacho hatunyimani ni connection. Nikizungumza connection, si mnanielewa? Video za watu sijui wanafanya mapenzi, hatunyimani. Umbea, shosti, siwezi kukunyima umbea, lini kabe? Kusema watu, lakini kumwambia mtu jambo zuri, kumwambia mtu njoo tufanye hii biashara, wewe utapata 10,000 na mimi nitapata 5,000. So ni lazima tutengeneze budget ya ukuaji. Katika budget ya ukuaji lazima ufanye biashara, lazima biashara yako iongeze kipato kingine, itakusaidia katika kuhakikisha unafanikiwa. Sehemu ya nne ya budget ni budget ya nishati ya akiba takatifu. Budget ya nishati ya akiba. Budget ya nishati ya akiba. Sema nishati ya akiba. Sema nishati ya akiba. Ni lazima uwe na nishati ya akiba. Wanangu, usiwe mtu wa kutumia vyote. Kuna vitu binadamu wanatakiwa wajue na kuna vitu bakisha akiba wasijue. Binadamu wasikujue wote. Hello? Kusiwepo mtu ambaye anakujua A to Z. Usifanye hilo kosa, hata mama yako asikujue A to Z. Mnanielewa ndugu zanguni? Inawezekana hata mama yako mbele akageuka akawa mwanga, anakujua A to Z. Hata ndugu zako wasikujue A to Z. Kuna watu wana roho mbaya, ni machawi mandugu yako. Ndio maana kuna mtu aliwahi kusema, kuna siku ukienda kuomba dua ya kwamba yoyote anayeniloga afe, utaanza zika ndugu zako. Ogopa hii dunia, bakisha akiba. Hata mme wako asikujue wote. Ndio maana kuna wakati inabidi nimwambie, unataka kunijua upande wangu wa pili? Mungu tuliopewa kwamba kutoa ni mpaka iwe kanisani au msikitini. Kutoa sio mpaka iwe kanisani au msikitini. Ukisikia watu wanajenga daraja, wanachangisha kujenga daraja, toa. Mnanielewa wapendwa? Chochote utakachokitoa, Mungu huwa anabariki kwenye ulimwengu wa roho, anakuongezea budget. Kwa lazima uwe mtoaji wa sadaka mzuri, lazima uwe mtoaji wa zaka mzuri. Ndio maana mnaona Waarabu, wazungu hawawezi kuwa maskini. Yaani wenyewe zaka ni priority yao. Ndio maana mnaona wanafanikiwa sana, kwa sababu wanajua hii kanuni ya utoaji. Kutoa ni uhai. Ukitaka kujua kama kutoa ni uhai, kila mtu avute pumzi ndefu ndani. Vuta pumzi. Ukishavuta bana, usitoe. Hivi wakikubana usitoe, utaishi? Kutoa ni tengeneza, kuza nishati yako ya kutoa. Kila unavotoa unaongeza kule budget. Kila unavotoa unaongeza budget. Kila unavotoa unaongeza budget.
Kila unavyotoa unaongeza budget. Inatokea ajali mbaya mpaka wanasema hivi humu kuna watu wametoka. Wewe anakuta umetoka mzima tu. Bajeti yako haijaisha. Haya. Mwenzangu na mimi, kila hautoi, maanake bajeti yako inabaki ile ile. Ile ile. Pupa, watu wote wanatoka wazima, wewe ndio uliyekufa tu. Sasa bajeti yako imeisha, Mungu atakupa ya mtu mwingine. Mungu sio mzulumati. Hello? So tengeneza budget ya nishati ya kutoa. Tenga kwamba mimi kwenye kila mapato yangu nitakayokuwa napata 10% nitakuwa natoa. Nikipata buku 100 nitatoa. Nikipata 10,000, 1,000 nitatoa. Ile 1,000 itenge mahali. Sio lazima leo nikitoa 10,000 yote au nikiwa na 10,000 ya kutoa yote nipeleke kanisani au msikitini. No, kama una 10,000 chukua 5,000 peleka msikitini au kanisani. Chukua 1,000 mpe yatima, chukua ingine mpe mtoto wa mtu wa mtaani, chukua nani, igawe gawe. Hauwezi kujua nani atasema ubarikiwe na ile baraka yake itaenda. Nimekufundisheni juu ya maeneo 6 ya kuweka budget. Weka budget katika nishati ya uhai, weka budget ya nishati ya ukuaji, weka budget ya nishati ya uzalishaji, weka budget ya nishati ya akiba, weka budget ya nishati ya raha na furaha, weka budget ya nishati ya kutoa. Huo ndo mpango mzuri wa utoaji. Si mmenielewa eh? Haya, dakika 15 zimebaki tufunge session. Tunatakiwa saa 7 kamili tuwe tumemaliza. Au tuishie hapa tu leo? Alafu mwezi ujao tuanze kupanga budget. Au tumalizie? Tuishie hapa tumalizie? Tuishie hapa leo eh? Alafu mwezi ujao tumalizie, si ndio? Tuishie hapa, mwezi ujao tuanze kujifunza kupanga budget. Wangapi wanasema tuishie hapo alafu mwezi ujao tuanze sasa kujifunza kupanga? Naona kama nishafundisha mambo mengi. Nyosha mkono vizuri. Mungu awabariki sana. Tutaishia basi hapo leo kwa sababu nishafundisha almost 2 hours. Sasa mwezi ujao mimi nitafundisha sasa mbinu za kupanga budget. Acha nikuachie hapo uende ukatafakari. Alafu katika kutafakari mwezi ujao tutakutana tena hapa. Alafu tutaanza sasa kuzungumza mbinu za kupanga nini? Budget. Kwamba budget unapangaje? Unaanzia wapi? Unaishia wapi? Unakomea wapi? Nimeona hapa tuishie hapa kwa sababu huku chini ni practical zaidi na mmeshasikiliza muda mrefu. Inaweza tusipate matokeo mazuri. Sawa eh? Ya, kwa hiyo mwezi ujao Jumamosi ya mwisho wa mwezi wa 5 tutaendelea na mada yetu ya mbinu za kupanga budget, ambapo sasa tutajifunza ni kwa namna gani unaweza kupanga budget na namna gani unaweza kuanza hizo budget. Ni wasi usije bila sehemu ya kuandikia. Kama leo ulikuwa una sehemu ya kuandikia, make sure budget mwezi unaofuata usije bila sehemu ya kuandika. Lakini pia ni wasi unapoenda sehemu yoyote unaambiwa kuna seminar, usiende kama unaenda kuangalia mpira. Sawa eh? Nenda na kitu cha kuandika au kurekodi. Sawa? Even though mafundisho haya tumeyarekodi, tutawapa link kama wale watataka kuangalia, tutaweza kuangalia tena. Lakini pia jifunze kuwa unaenda sehemu na kuandika, kwa sababu saikolojia ya maisha ni kwamba kitu chochote ulichokisikia kitaisha ndani ya siku 3. Sawa eh? Yaani leo ukitoka hapa ukienda kikundi unakuta waafisa mkopo wanaanza kukudai mkopo. 25% itaondoka. Ukirudi nyumbani ulikopa hasa, wanakuja. Inaondoka. Ukirudi fulani mume wako kakukwaza, mke wako kakukwaza, inashuka tena. Watoto tena hawajaenda shule. Unajikuta ndani ya siku 3 ulichofundishwa hapa leo umefanya. Isipokuwa kama uliandika au ulirekodi. Na kama uliandika, make sure ukirudi nyumbani unasoma mara kwa mara, unasoma, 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 unasoma. Na njia nzuri ya kusoma ni kufundisha watu wengine. Unaweza kuwa unafundisha watu wengine, unafundisha watoto, kwa sababu issue ya budget ni issue ambayo inaweza kuwahusu watu wote.